Viongozi wa chama cha Jubilee tawi la Nakuru wamepongeza uongozi wa chama hicho kitaifa kwa kile wamekitaja kuwa ni mikakati ya kuhakikisha kwamba chama hicho kinarejesha umaarufu wake hapa nchini. Wakiongozwa na katibu wa chama hicho Charles Mburu, viongozi hao wametaja kwamba mageuzi yaliyofanywa hiyo jana yamekipa chama hicho sura mpya ya kitaifa, huku wakitaja kwamba wana imani na uongozi wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na manaibu wake Jeremiah Kioni na Fred Matiang'i.
Tuko hapa kama wanachama na pia aspirant ambao wameweza kufika kuweza kushukuru chama na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa kufanya appointments ambazo alifanya jana. Tuko hapa kumuunga mkono na kuashua kwamba rais wetu wa sita Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i kwamba tuko na yeye na tunashukuru kwa kuadjust chama ili kiweze kukua katika hali ya kitaifa. Kile ambacho sisi tunataka kuwa dragged into ni how are we going to rescue this country from harsh economic times that has been caused by this current regime. We want to talk about cost of school fees. We want to hear 100% transition. We want to hear electricity. We want to hear water supply. Sisi haja yetu ni kuhakikisha tunataka kukomboa hii nchi, na ndio maana tumeweka Rais Mheshimiwa Matiang'i kama the fixer ambaye atakuja kuokoa hii nchi kutokana na haya mambo.
Aidha, baadhi ya viongozi wanaowania nafasi mbalimbali katika kaunti ya Nakuru wametaja kuwa wana matumaini na uongozi mpya, wakisema kwamba utahakikisha teuzi za chama hicho zinafanyika kwa njia huru na ya haki.
Kwa majina naitwa Jane Wangechi. Tuko na shukrani sana kwa kiongozi wetu ambaye ni Uhuru Muigai Kenyatta kwa mambo ambayo alifanya siku ya jana. Kulikuwa na ile mabadiliko ilifanyika na appointments, ndio tuweze kufanya chama chetu kiendelee vizuri na tuweze kufanya kazi.
I only pray for integrity, constitutionalism and the rule of law.
Kwa majina naitwa Eunice Njeri, niko hapa na nimejoin wana Jubilee wenzangu hapa nyuma kusherehekea yale mabadiliko tumeona kwa chama. Vizuri kusimama na chama ambacho kimejaribiwa na tumeona ya kwamba mwelekeo ambayo fruits tulipata from the Jubilee leadership was very good for us as a people in this country.
Viongozi hao wamewarai Wakenya kuunga mkono azma ya naibu wa kinara chama hicho Daktari Fred Matiang'i ya kuwania urais mnamo mwaka 2027, wakimtaja kama kiongozi na ambaye amejaribiwa na kuonyesha utendakazi wake katika sekta mbalimbali nchini.
Mimi naitwa Muindi wa Molo. Sisi wanajubilee wengi hatukuwa tumetarajia, lakini tunaunga ile mabadiliko walifanya. Mkubwa wetu akisema twende hivi ndio tutaenda, na watu ya Jubilee tushikane pamoja, tujenge chama ya Jubilee, haina ukabila, tushikane pamoja. Jubilee, sisi tunajua Matiang'i akichukua kiti hakuna mtoto atalipa shule, shule itakuwa ya bure. Tunajua hospitali itakuwa ya bure. Matiang'i ni mtu ambaye alipatiwa hiyo idara zote na akakuwa mbele. Kwa hivyo ni kusema Matiang'i apewe nini? Apewe uongozi.
Nikiripotia Mwanga wa Sauti, jina langu ni Isaac Waihenya.